Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, usisahau kutembelea tena na kujifunza zaidi kuhusiana na afya ya mama na mtoto, lakini afya kwa ujumla. Leo tutazama madhara ambayo yanaweza kumpata mtoto mwenye manjano. Hii ni kutokana na mtoto kuona manjano muda mrefu, lakini mama kutochukua hatua za kwenda hospitalini na kumsaidia mtoto wake. Na hii inasababisha labda mama atakuwa hajui madhara yaliyopelekea mtoto kupata manjano, au mama anajua akapuuzia akaamini kwamba ataisha yenyewe, na kweli labda bahati nzuri Mwenyezi Mungu akamsaidia akampitisha mtoto ni manjano akapona. Sasa kuna madhara ambayo yanaweza kujitokeza baadaye kama mtoto atakuwa amepata manjano kwa kiasi kubwa na kuisha yenyewe, au mama kutochukua hatua na kumpeleka hospitali. Sasa madhara ambayo yatakayotokea kama manjano yataenda kushambulia ubongo, maana mtoto atapata shida ya ubongo, kwa maana mtoto atakuwa na shida ya uwezo wa kukumbuka. Maana yake uwezo wa kujifunza kwake utakuwa ni mdogo. Utapelekea mama kupata tabu wakati wa makuzi ya mtoto. Yaani maana yake mtoto atakuwa haelewi, uwezo wa kukumbuka na kujifunza vitu utakuwa ni mdogo sana. Lakini pia mtoto atapata matatizo ya kusikia, kutakuwa na shida kusikia, lakini pia mtoto atakuwa na shida ya kuota meno, meno atakuwa anasumbua sana kuota, au wakati meno ambayo atakuja kuota na stick, yani yabaki muda mrefu yenyewe itakuwa inatoka. Kwa hiyo ukiona hivyo ni ishara mojawapo ama madhara mojawapo mtoto kuwa na shida ya manjano ambayo inamletea athari baadaye. Lakini pia mtoto atashindwa kunawiri au kukua vizuri, hii kwa sababu ya athari ya manjano. Lakini pia mtoto atapata ulemavu ambao inategemea ni eneo gani ambayo yenyewe itaenda kupiga au itaenda kuathiri eneo la ubongo. Lakini pia mtoto atakuwa na shida ya paralyze au kuwa na shida ya movement, yani maana unashangaa kukutana na mtu ambaye muda wote yuko anatikisa kichwa muda mwingi, anatikisa kichwa au mkono unacheza au kiungo chochote kinacheza muda mrefu na yeye anashindwa kucontrol. Ujue huyo mtoto amefika na manjano au kuna sababu nyingine. Lakini sababu mojawapo au madhara mojawapo mtoto kupata athari za manjano ni hiyo kutikisika eneo moja au shingo au kichwa muda mrefu na yeye mwenyewe kushindwa kujicontrol, au ni madhara kutokana na manjano. Kwa mama, ukiona dalili hizo ni vyema kuwahi hospitalini, au ukiona mtoto mwenye manjano ni vyema kuwahi hospitalini. Uzifahamu dalili za manjano, jitembelea akaunti hii, ujifunze maana ya manjano, lakini pia dalili ambazo zinaweza kupelekea mtoto kupata manjano au sababu ambazo zinaweza kupelekea mtoto manjano. Jamii tunaweza kupambana na manjano, lakini pia mama jisaidie maziwa kutoka mradi uweze kutibu tatizo la manjano kwa mtoto wako baada ya.